Zari amedondoshewa jumba bovu baada ya kuonekana kuwa hana mapenzi ya kweli kabisa kwa Stallion, na mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya Juma Lokole kuingilia kati mahusiano yake ya kimapenzi na kusema kwamba Zari amefuata pesa kwa Stallion kutokana na kile ambacho kinaendelea na si vinginevyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, alafu muda ni mchache. Hakikisha una subscribe pia una like na comment kupitia KIM Media kwa sababu tutakupa nafasi nyingine nzuri ya kuburudika vizuri kabisa kwa kile ambacho unakitazama kupitia KIM Media, si ndio? Hii ni yako kabisa, tumekumilikisha katika mwaka huu hapa 2020 moko kuenjoy kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Sasa point ya msingi kabisa, hakikisha una subscribe kwa kugusa alama ya kengele hapo chini pia, ili uweze kupata notification pale ambapo mzigo mpya utakuwa umetua mzidi YouTube, alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa, si ndio? Mwaka 2021, hakikisha sio mchoyo kwa kushare kile ambacho unakitazama kwa washiriki zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Lakini pia asante za kizazi kwa wewe ambaye una like na comment kupitia KIM Media, umetisha kina mwanaume. Asante. Juma Mike, naitwa Othman Rogers, na asante kwa timu nzima ya KIM Media na karibu sana. Bana, mpaka sasa hivi stories zimekuwa ni nyingi sana mjini pale ambapo inaonekana kabisa Zari hana mapenzi ya kweli kabisa kwa mchumba wake mpya kabisa ambaye wengi tulimfahamu tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu 2021, ambaye anajulikana kwa jina la Stallion. Sasa mambo ni mengi kina mwanaume, na kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba Zari amefuata pesa kwa mshikaji ndicho ambacho kinawachanganya watu wengi sana. Na kama unavyojua bana, kipindi cha nyuma kidogo kuna stories zilitokea kusema kwamba Zari ndiye sponsor wa Dark Stallion na mambo yakawa ni mengi kina mwanaume. Kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini raundi hii imekuja tofauti kidogo pale ambapo inaonekana kabisa Juma Lokole ameonyesha maelezo na kusema kwamba Zari ana mapenzi ya kweli kwa Stallion bali amefuata pesa. Na kama unavyojua bwana, muonekano wa Dark Stallion watu wengi sana walikuwa wameudoubt kutokana na kile ambacho kinaonekana, na jamaa wakawa wanasema kwamba design fulani hivi kama haendani sana na Zari. Kwa hiyo watu wakawa wanaongea mengi sana kulingana na kile ambacho kinatokea, na hii sababu ya msingi kabisa ikampelekea watu kusema kwamba labda Zari atakuwa amefuata pesa pale kwa Stallion na sio vinginevyo, kutokana na muonekano wake jamaa. Unajua kwamba muonekano wa Stallion ni tofauti na muonekano wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ndio ambayo imesababisha watu kusema kwamba hapa ni pesa tu ambacho kitakuwa kinaendelea na si vinginevyo, yaani mapenzi ya kweli yatakopo hamna. Lakini wengine wakasema hapana, mbona kama ni hivyo, mbona kama mpaka sasa hivi Zari pamoja na Dark Stallion wanaendelea kutamba mjini na spidi yao imekuwa ni kubwa sana. Na nikukumbushe kwamba mahusiano yao yalianza tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Yaani sio mahusiano yao kuanza, yani sisi kuyaona na tunaendelea kuyaona zaidi na zaidi. Yani siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwaona. Yaani kama Kajala Masanja pamoja na Harmonize vile tunaweza tukaifananisha hii kapo kati ya Zari pamoja na mpenzi wake ambaye ni Dark Stallion. Sasa yale ambayo yanaongeleka mtaani ama yale ambayo amezungumza Juma Lokole, hayo ndio ambayo anachanganya washikaji kulingana na kile ambacho kinaendelea. Sasa kupitia kurasa kwake Juma Lokole amenyosha maelezo na kuandika kuwa kile ambacho anajisikia ama anakiona kwa upande wa Zari pamoja na Dark Stallion. Na kama unavyojua bana, Juma Lokole ni mtu ambaye anamfuatiliaga sana Zari na anajua mienendo ya Zari yale vile ambavyo anakuwa anaenda. Sasa kupitia kurasa kwake Juma Lokole ametuchana na kunyosha maelezo kusema kuwa hapa ni pesa ambacho kinakuwa kipaumbele, yani kwenye mapenzi yao bana ni pesa tu. Na kama unavyojua bwana, raundi hii ama siku hizi watu wanasemaga kwamba mapenzi ni pesa tu na si vinginevyo. Sasa kupitia ukurasa kwake Juma Lokole ameandika kama hivi: usiku wa jana kuamkia leo, Zari anamchuna tu, mapenzi naye wala hana. Sasa kauli hii ndiyo ambayo ikafanya kurungwa kusema kwamba hapa kweli Zari amefuata pesa kwa Dark Stallion na si vinginevyo. Na mambo yamekuwa ni mengi sana pale ambapo inaonekana kabisa Zari ni mwanamke ambaye amefuata pesa kwa jamaa, na muonekano wa jamaa umekuwa ni kama gumzo sana kwa watu mbalimbali ambao wanamfuatilia. Unaona kama ni mwanamume fulani hivi ambaye hana hadhi naye ya kuwa na Zari the Boss Lady. Lakini mambo ni mengi, lakini pia nikukumbushe kwamba Juma Lokole aliwahi kuposti picha ya Zari pamoja na Stallion na akaandika kama hivi, ameandika kwamba mahusiano yamechunda kama mate ya mgonjwa, tuzike kwanza jamani, ila Zari ni mzuri kweli tuseme. Hichi ndicho ambacho alikiandika Juma Lokole kupitia akaunti yake ya Instagram. Asante sana kwa wewe ambao umetazama kupitia KIM Media, asante kwa kwamba unatutazama always, umetisha kina mwanoma. Hii ni zaidi ya burudani kupitia KIM Media, si ndio? Asante kwa kwamba kila siku unahakikisha kwamba unatucheki kupitia KIM Media, umetisha kina mwanoma. Asante kwa wewe ambaye una like na comment pia, umetisha kina mwanoma. Mimi ni Othman Rogers nyuma kipaza. Asante kwa timu nzima ya KIM Media. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa rafiki zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, umetisha kina mwanoma. Hii ni ya kwetu sote, si ndio? Tumekumilikisha na wewe pia iwe ya kwako kabisa. Asante sana na kwaheri kwa sasa.